Kuna tukio limetokea, yaani kwamba huyo kuna mtu amelala pale. Sasa wakawa wanashtuka, mbona huyo mtu haamki wala nini? Wakawa wanamchungulia, wanarudi, watoto wanachungulia, wanarudi. Ikabidi wale watoto wakimbie wapeleke taarifa. Sasa watu wakajua kwamba taarifa ya kwamba kuna mtu kauliwa.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Kilakala Bwana Gabriel Ngondo akawa na haya ya kusema.
Uhalifu mkubwa umefanyika, umevunjwa ukuta na mlinzi huyo, watu wameingia ndani, na ndani tulipoingia tukakuta bunduki ambayo alikuwa anafanyia kazi huyo mlinzi, kwa sababu pana Tigo Pesa kwenye mlango wa Tigo Pesa nao ulivunjwa na waliingia ndani ya Tigo Pesa.
Tumeondokewa na mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu ambaye kwa jina anaitwa Peter Joseph Kobelo. Alikuwa mfanyakazi wetu kwa muda mrefu na kimsingi alikuwa anafanya kazi vizuri. Bahati mbaya amepatwa na umauti siku ya leo akiwa kazini kwenye majukumu yake kwa kuvamiwa.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo kupitia taarifa kwa umma, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Sakapo Alex Mkama amesema uchunguzi wa awali umebainisha marehemu alizidiwa nguvu na wahalifu hao aliwakuta wakitoboa ukuta wa duka hilo ili kuingia ndani, ambapo mmoja wa wahalifu hao alimkata kisogoni na kitu chenye ncha kali na kusababisha kifo chake. Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Asante sana Sifuni. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Na sasa tuelekee huko mashariki mwa DRC ambako waasi wa M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamepongeza hatua ya Marekani kuweka DRC na Rwanda pamoja kwa ajili ya amani na usalama. Hata hivyo, serikali kuachilia wafungwa wao wote kabla ya mazungumzo ya Doha kuendelea. Kutoka Goma, Austere Malivika anaripoti.
Zungumza na wanahabari hapa mjini Goma, Kivu Kaskazini, Benjamin Mbonimpa, katibu mtendaji wa M23 na mmoja wa viongozi na mjumbe wa waasi katika mazungumzo ya Doha, Qatar, sema kundi lao tatu mkono juhudi za Marekani kuweka Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja kwa ajili ya amani na usalama.
Msimamo wetu kwa mkataba alikuwa Washington. Tunaisalimia, tunasalimu huu mkataba na tunaisupport. Tunaisupport kwa nini? Kwani imesema mazungumzo ya wakongomani kati yao itatekelezwa huko Doha, na Doha inasimamia hayo mazungumzo, na sisi tulionyesha nia yetu nzuri na vitendo ambao tulifanya.
AFC M23 imeomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweka sheria za kuweza kuachilia wafungwa wote waliokamatwa wakati wa mapigano. Upande wao kwa sasa wakiwa wamechoshwa na vita vya mara kwa mara.
Kama raia tunakufiaka kuvitu vya bure wenye hatujue ni mainteresa hapo wanapigana, basi mavifo vinakuwa vya mingi.
M23 ikisema wanajeshi zaidi ya 9,000 waliokamatwa katika mji wa Goma na kupelekwa katika vituo vya kuhitimisha mafunzo yao na kupelekwa katika maeneo wanazodhibiti.
Mtazamaji, baadhi ya wananchi wametoa maoni yao wakijibu swala la kipima joto ambalo lilihoji staili tofauti za rushwa mchakato wa uchaguzi mkuu. Je, jamii inaelimishwa namna ya kuzitambua ili kuzidhibiti? Tutazame maoni ambayo yamejibiwa na kutumwa kwa njia ya WhatsApp.
Watoa rushwa wengi haswa kipindi hiki cha uchaguzi wametumia sana udhaifu wa kimaisha kuwapa rushwa mbalimbali. Kwa mfano, wamekuwa wanawapa rushwa za nguo, za pesa, vyakula na kila kitu. Kwa hiyo nafikiri wananchi wanatakiwa wapewe elimu ya kutambua rushwa na madhara ya rushwa ili kusudi wawe wazalendo hata kama wana udhaifu wa kimaisha. Asante sana.
Jambo pekee la msingi ni kwamba jamii zetu pia ziamke na zijue lewa kwa ajili ya kukomesha rushwa inalenga zaidi kuzisaidia jamii zenyewe kuangalia ni mgombea gani ambaye anafaa.
Mtazamaji, kuchangia swala la kipima joto kupitia WhatsApp